Ukimya wa mwanadada Zari the Boss Lady umekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akijiuliza vipi, mbona hamna jipya kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mama watano, mwanamke ambaye sasa hivi anaringa na kutamba zaidi na King Bae wake. Alafu pia muonekano wa Zari the Boss Lady, kama hujagundua ni kusogezea siri hapa, secret juu ya muonekano mzima wa Zari the Boss Lady. Sasa hivi amezidi kung'aa na kudamshi. Ameweza kuposti picha moja katika ukurasa wake wa Instagram na kila mmoja, si unaelewa tena watu wanavyopenda kuwa attention sana kwa mwanadada Zari the Boss Lady, wakitegemea atazungumza kitu juu ya ile ambalo limetokea sasa Tanasha Donna kujaliwa yule mtoto ambaye alikuwa anasubiriwa zaidi. Na tunafahamu zaidi Team Zari huwa hawamwachi Tanasha salama, ingawa yeye Zari the Boss Lady hataki maneno wala kipindi hiki hapa si mtu sana wa kuibuka tu na kuzungumza juu ya kitu chochote, ametulia sana sasa hivi. Kweli hiyo ni sifa mojawapo ya mwanamama watano Zari the Boss Lady, mwanamke mfanyabiashara ya na pia ni mwanamke ambaye ni mshauri kwa watu wengi sana. Katika picha ambayo ameweza kuposti katika akaunti yake ya Instagram, aliweza kuandika caption ambayo ukitazama ile picha alafu ukaangalia na ile caption ambayo ameandika, kuna jinsi ile picha inajieleza na maneno yale pia yanajieleza, ingawa maneno hayaendani na picha. Aliweza kuposti picha akiwa peke yake, ya ametupia, ametokelezea hatari hatari, yani kuanzia mavazi aliyovaa, pochi aliyobeba, kiatu alichokivaa, ametokelezea, yani ni shida wanasema hivyo, kavunja kabati kabisa. Kaandika caption ambayo ilileta sintofahamu na watu wakafunguka kwenye comment, wakafunguka mengi, wakazidi kumchokonoa, si unaelewa tena, wakamwambia don't you know that Tanasha Donna tayari amejaliwa baby boy, unaona eh? Wakawa wanamuuliza uliza, lakini yeye hajajibu chochote, ingawa naamini kabisa zile comment ameona ya design fulani hivi anakatia, wala ana muda huo. Lakini Team Zari hawamwachi Tanasha salama jamani, wameweza tu kumwambia ya kwamba Zari the Boss Lady alivyoweza kujifungua mtoto wa kiume ambaye ni Nillan, aliyekuwa hadharani Nillan, kila mmoja akawa anamfurahia. Diamond pia vile vile akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu na vitu vingine kama vile mtoto yule kuweza kuja kwenye dunia hii hapa. Lakini vipi, mbona kama wewe hapo watu hawajafurahia, alafu hamna mtu kabisa ambaye anaendelea ku be concerned na wewe Tanasha, na watu wanaendelea kufunguka zaidi wakichokonoa. Lakini sasa wanayemuuliza mwenyewe kwa sasa hivi ana huo muda wa kujibu hizo comment ama hayo maswali ambayo wao wanahitaji majibu kwa sasa hivi. Ingawa Tanasha Donna tumemzoea na mwanadada ambaye huwa hivyo vitu anavikeep ya anaviweka tu anavipaki, alafu siku sasa akiamua kutoa yale ambayo yatakuwa yanahitajika kujibu atajibu vilivyo, kwa sababu itakuwa tayari ameshaamini kabisa nini anatakiwa kujibu na walikuwa wanahitaji nini. Lakini kwa sasa hivi yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu yuko busy na kabebi chake alichokuwa anakisubiria kwa hamu sana. Pia vile vile mwanadada Zari the Boss Lady akaweza kuandika chini ya hiyo picha ya kwamba ana keep on moving, unaona eh? Alafu ni mwanamke ambaye yeye anaendelea kuhaso jamani. Kwa hiyo wakati yuko busy na mambo yake, yeye ajali vitu watu wanavyozungumza, she don't care yani yeye ni mangapi yamezungumzwa, ni mangapi yame go through, vitu gani vilivyomkuta, lakini yeye anachoamini ya kwamba yuko katika way of success na atafanikiwa. Akasema najua watu wanatamani sana nizungumze, nifunguke kuhusiana na haya ambayo sasa hivi yanaendelea, lakini sina huo muda, niko busy building my empire na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo King Bae sasa hivi ambaye anamiliki mwanadada Zari the Boss Lady amemtawala vilivyo, mpaka yani sasa hivi hana muda kabisa na social media, yuko busy sana na mambo yake. Ni kweli inaonekana na ni kitu kizuri, lakini pia vile vile angaiki sana kwenye social media, kionyesha ni jinsi gani hata baby baba wake ambaye anamiliki sasa hivi hapendi vitu hivyo. Ndio maana naye Zari the Boss Lady amepunguza, si mtu wa mitandaoni sasa hivi, amekuwa kama hayupo yani, lakini yupo, ni yeye na watoto wake na King Bae wake. Pia vile vile katika story ambayo ufahamu, watu walikuwa wamefikiri wamewini bana, maana mapaparazi huwa hawacheleweshi. King Bae wake aliweza kumposti Zari the Boss Lady katika ukurasa wa Instagram na akamweka katika Insta story yake. Kila mmoja akawa anatamani ikute basi, leo ile account sio private, lakini Kilichopo ni kwamba akaunti ya King Bae wake na Zari the Boss Lady bado iko private na hamna mtu yeyote ambaye anaweza kujua yule nani, kwa sababu watu wanaendelea kumsaka, ingawa iliweza kufahamika ya kwamba ni meneja wake kulingana na picha ama profile picture iliyoko katika akaunti ya Instagram ya King Bae wake imefanana kabisa na nguo ama appearance ya meneja wa Zari the Boss Lady wa sasa hivi. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady itakuwa sasa hivi mahusiano yake ni ya kwake yeye na meneja, lakini bado hatujafahamu kwa sababu tumenyimwa muonekano wa sura ambao ndio kila kitu, ndio kitambulisho cha mtu. Face ndio kitu ambacho kinamfanya mtu atambulike, maana ukimfunga mtu bana uso hatuwezi kumfahamu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Zari the Boss Lady anahakikisha kabisa kwamba ametunyima tusitambue sura ya baby baba wake, ili tusifahamu kabisa nani ambaye sasa hivi anamweka mjini, mtu ambaye anamfanya atulie, yani asiwe na lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na Tanasha Donna kujaliwa mtoto. Pia vile vile ni baraka, najua yeye mwenyewe atafurahia kwa sababu mtoto ni malaika, hana kosa lolote. Lakini pia vile vile hajafunguka kuhusiana na ongezeko la watoto kwa mkaka Diamond Platnumz, na kati alimponda sana kipindi ambacho amempata yule Daylan kupitia kwa Hamisa, akawa anafunguka anazungumza mengi, akasema basi tuone kama huyo Hamisa atadumu au itakuwaje. Lakini kweli maneno ya Zari the Boss Lady yakatimia, Hamisa hakudumu na wakaweza kabisa kuachana na Diamond Platnumz, na yeye pia vile vile akaweza kuondoka na kuacha. Kwa design fulani hivi, mtaka yote kwa pupa bwana huwa anakosa yote. Diamond Platnumz akawa amemkosa Zari the Boss Lady, pia amemkosa Hamisa kwa sababu ilikuwa sio ndoto yake kuwa na Hamisa ya ingawa siku zote kuna sababu iliyopo. Lakini pia vile vile Zari the Boss Lady hajafunguka lolote kuhusiana na huyu mtoto wa Tanasha, ingawa mtoto wa Hamisa Daylan alifunguka kinomanoma akazungumza mengi. Pia vile vile kulingana na jinsi ambavyo yeye anafahamu kwamba Diamond Platnumz huwa ana tabia ya kuconcern na watoto, yani sio yule mtu wa kuwa anauliza watoto wanaendeleaje, wamekula nini, wanavaa nini, wanaenda shule, wako vipi, nini tatizo, wameugua nini nini, hapana. Sasa hajaamua kabisa kuzungumza lolote, na ikiwa wazi ya kwamba sasa hivi wameongezeka mababy boy, maana yeye alikuwa anaamini ya kwamba Nilani wake ndiye baby boy wa mwisho kwa mkaka Diamond Platnumz, lakini ameongezeka tena watatu jamani. Kwa anaanza Daylan, alafu anakuja Nilani, alafu anakuja huyo wa mwisho sasa hivi ambaye tumenyimwa jina na mdada Tanasha Donna, lakini soon tu tutaweza kutambua jina la mtoto huyu mpya wa Diamond Platnumz, jina lake ni nani na ni kwa nini ameitwa hivyo na sababu zingine nyingi, kulingana na jinsi ambavyo huwa Diamond Platnumz anapenda kuwaita watoto wake, na kila jina ambalo anampatia mtoto wake wa kiume huwa basi anasema ni kwa nini amemuita hivyo na ni kwa nini kampa jina lile la kiheshima. Ingawa pia jina la mtoto ambaye sasa hivi Tanasha Donna ameweza kumpata kujaliwa na Mwenyezi Mungu, aliahidi kabisa kwamba hatolisema kwa sababu anaogopa wale wazee wa kupuliza wasije wakampulizia. Kwa hiyo juu ya story nzima ambayo nimekudondoshea ni ukimya wa mwanadada Zari the Boss Lady na jinsi alivyofunguka katika akaunti yake ya Instagram, alivyoweza kuposti picha tu siku hii ya leo, alafu akaandika caption ile ambayo iliwatia watu wasiwasi sana. Kila mmoja akawa anauliza vipi, kwa nini ameandika hivi, na tafsiri nzima ya caption ile pale tayari nimesha kudondoshea mezani nikakuchambulia kwamba amemaanisha kwamba sasa hivi yuko busy, ana focus na mambo yake, na watu wale ambao wanatamani sana azungumze lolote juu ya haya ambayo yanaendelea, yeye ana muda huo, na akihakikisha kabisa kwamba ana focus ku build empire yake akiwa na King Bae wake. Na pia vile vile jinsi ambavyo sasa hivi mapenzi ni mubashara, ni moto kabisa katika akaunti ya King Bae wake ya Instagram ambayo ni private, hamna mtu yote ambaye ana uwezo wa kujua yule nani wala kufanya kitu chochote, hata kumDM na vitu vingine kama vile. Bado anazidi kuonyesha love alivyoweza kumposti baby mama yake Zari the Boss Lady, alafu akaandika the cute. Na ni kweli mwanadada Zari the Boss Lady anazidi kudamsha, anazidi kupendeza. Kweli ni cute only, kwa sababu hakuna mwingine ambaye ameweza kumvutia King Bae wake, bali aliyemvutia ni yeye peke yake, na wakiendelea kabisa kutuonyesha kwamba sasa hivi wala hana time kabisa na Diamond Platnumz, ikionyesha kwamba ameamua kuinuka na kufanya mambo yake.
Ndo tunasema ya kwamba ni kweli yale aliyosema ya kwamba hivi karibuni tu atakuwa na umiliki wa fedha kuliko Diamond Platnumz, basi yanatimia, kwa sababu hata hivyo hana muda tena na Diamond Platnumz. Yeye anachofanya ni kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza kitu hatari hatari mpaka kila mtu akiona appreciate. Ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana mambo mengi anayofanya akiwa huku na kule, anaendelea kutafuta pesa kwa ajili ya watoto wake, na alisema kabisa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anamjalia maisha marefu atahakikisha watoto wake wanaishi kwa furaha, upendo, wasiteseke ikiwa yeye anawaona. Unaona, kwa hiyo akasema kabisa anahakikisha anawatengenezea watoto mazingira mazuri. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alifunguka mwanadada yule. Anapenda sana kuhakikisha kwamba watoto wake wanafurahi na kuenjoy, na happiness ndicho kitu ambacho mdada yule anapenda. Ndio habari ya mjini sasa hivi, ndio story nzima inayomhusu Zari the Boss Lady. Funguka, drop comment yako kuhusiana na hii story, jinsi ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa kimya sana mpaka kila mmoja anajiuliza vipi, kwani hayupo? Ajui kwamba kuna habari mpya sasa hivi? Hataki kabisa kuzungumza. Inaonyesha kwamba sasa hivi yuko busy na mambo yake, hana muda tena na Diamond Platnumz, ingawa kwa lolote tu linaweza likatokea, kwa sababu tunamfahamu ni mwanadada ambaye sometimes akiamua kitu chake akikurupuka, analitoa tena kubwa zaidi. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Mimi niko kwa ajili yako, nitaendelea kusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline zaidi katika mitandao ya kijamii. Ukiniita nia na unakuwa umesound mzuka, alafu inakuwa inapendeza zaidi pale ambapo unaendelea kusubscribe na kutana notification. Uendelee kutembea na sisi. Wapi sasa unapata habari nzuri na motomoto kama Bongo Touch. Endelea kutouch na sisi. Chao.